Pamoja na ukubwa wa tatizo hili, serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kuwekeza zaidi katika huduma za kifua kikuu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, miongoni mwa hatua hizo ni kuongeza wigo wa huduma hii ili kuwafikia wananchi, hususani katika maeneo yenye maambukizi makubwa ya ugonjwa wa kifua kikuu mpaka ngazi za vijiji. Kwa hiyo wananchi, hakuna sababu ya wewe kuugua kifua kikuu kabaki nyumbani bila kwenda kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya kule kule uliko. Ndugu wananchi, hakuna sababu ya wewe kumuona mtu anaumwa kifua kikuu ukabaki kimya bila kutoa taarifa kwenye vituo vya afya au kumpa nasaha aende kituo cha afya kwa matibabu. Kwa kumwacha aendelee kubaki mtaani, atakuwa anaendelea kuambukiza, kwa sababu ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya hewa. Miongoni mwa hatua hizo ambazo nimeeleza, kwa mwaka 2022 serikali kwa kushirikiana na wadau hapa nchini iliweza kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 3,600 kutoa elimu kwa wamiliki wa maduka ya dawa muhimu takriban 1440 na waganga wa tiba asili 900 ili waweze kutoa elimu na rufaa kwa wasiwasiwa wa kifua kikuu ili waende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya rasmi ili wapate huduma. Mkakati huu umechangia sana kupunguza tatizo la kusambaa na maambukizi ya ugonjwa huu kwenye jamii zetu. Na leo kwa bahati nzuri sana nimekutana waganga wetu wa asili wa tiba ya jadi ambao wamekuwa msaada wa kuibua wagonjwa wa magonjwa haya pindi wanapokwenda kwao kwenda kulalamikia ugonjwa alio nao na kuomba tiba za asili. Waganga hao wa tiba asili wameshaelimishwa, wakiona mgonjwa na dalili zinazofuata 1, 2, 3, 4, basi mgonjwa huyo wanamuelekeza kwanza hospitali kupima, kujiridhisha kama anayo TB atibiwe, kama hana TB arudi kuendelea na matibabu yake huko kwenye tiba ya asili. Hatua nyingine ambayo imetumika katika kukabiliana na ugonjwa huu ni kupima ili kutambua maambukizi ya kifua kikuu. Katika hili serikali imetoa magari matano makubwa tumeyasambaza nchini, mmoja wapo ni hili hapa. Magari haya tumeyasambaza kwenye kanda, yatakuwa inapita kule ambako tumepata taarifa kuwa eneo fulani lina maambukizi, ili likifika eneo hilo likisimama, basi kila mmoja aenda akapime. Nenda upime, ingia. Kuna vyumba vitatu, cha kwanza x-ray, cha pili pale kwa ajili ya kifua kikuu, lakini pia huku kuna huduma za afya jumla. Kwa gari hili lina kazi kubwa sana, mpaka x-ray iko hapo ndani, inaweza kuangalia kifua kama je, kifua kimeathirika na athari hiyo ni sababishwa ni kifua kikuu au la. Huduma zote zinapatikana kwenye gari lile, na magari hayo yako matano, na serikali inao mpango wa kuendelea kuongeza magari mengine ili huduma ziwafikie wananchi mpaka huko vijijini mlipo. Ndugu wa Tanzania, hatua ambazo tunaendelea kuchukua ndani ya serikali ikiwemo na hizi ambazo tumezitaja, tumeanza kuona mafanikio makubwa kwa ujumla wake. Nchi yetu imepiga hatua mzuri kuelekea kutokomeza kifua kikuu nchini, na ukweli huo unajidhihirisha kwenye takwimu za Shirika la Afya Duniani ambazo zinaonyesha kuwa mwaka 2022 vifo vilivyosababishwa na kifua kikuu vimepungua kutoka ile 55,000 mwaka 2015 hadi vile 25,800 nilivyovitamka mwaka 2022, sawa na asilimia 55. Lakini tumepunguza maambukizi mapya ya kifua kikuu kutoka wagonjwa 306 katika kila idadi ya watu 100,000 kufikia wagonjwa 208 katika kila watu 100,000. Hii ni sawa na kupunguza maambukizi kwa asilimia 32.